Benefits from the National Government Equalization Fund. While speaking in Mwea Ward during the Thanksgiving ceremony for Mwea Ward MCA Job Itumo at AIC Kwa Munyambu, rather, the leader said Embu deserved a share of the allocation given that half of it was classified as an ASO area. Led by Embu Governor Cecily Mbarire, the leaders said they will not accept to see the county fail to benefit from the fund, saying the move was subjecting the residents from the semi-arid area rather in Embu County to more suffering. Mbarire expressed her disappointment by the Commission on Revenue Allocation for locking the county from benefiting from the Equalization Fund, terming it unfortunate act.
Embu County ambayo ni Mbeere South constituency, or rather Mwea sub-county, Mbeere South sub-county na Mbeere North sub-county ni arid and actually arid and semi-arid area. Na wakati equalization fund inapofanyiwa, inagawa kule Nairobi, Embu County has never been considered.
Sisi hapa Mwea sub county tumeumia sana because Mwea sub county ni ile sub county haina rami, haina barabara, haina maji, haina title deed, na tena kuna ile pesa ya equalization fund ambayo inapatiwa male zile eneo ambao siko na umaskini zaidi na ni semi arid and arid areas.
The seven Fox dams ziko Mbeere South. Now those dams, you can still witness people living next to the dam where electricity is being generated, not having electricity. While other counties and even constituencies which are far away from the point of generation.
Naomba watu wa Mbeere na watu wa North, kuna watu watakuja mashinani, msiseme uongo ati ndio mjitambulishe. Naomba muongee ukweli, mseme hakuna maji, hakuna stima na hakuna hospitali na hakuna vitu nyingi.
Embu County wanafikiria kaunti yote iko kama Runyenjes na Manyatta, na wakakataa kutuweka kwa hiyo list, ilhali tunajua vizuri Mbeere North, Mbeere South deserve equalization fund.